Asante sana mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo kwa kusalia kwa mwaminifu kutizama vipindi vyetu. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo kwenye meza yetu ya habari. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mbunge wa Sirisia John Waluke hapo jana kwenye hafla ya kuwapa akina mama pesa za kujiendeleza kibiashara katika vikundi alikashifu baadhi ya viongozi wa upinzani kwa kushinikiza Wakenya kukataa uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, akisema upinzani unafaa kuangazia mbinu mwafaka ya kutafuta kura wala si kuchochea mrengo mwingine, kwani Rais William Ruto ana nia njema kwa Wakenya wote na kwa sasa ameandaa mikakati na malengo ya kufikia Wakenya wote kwa kuwasaidia waweze kupata njia ya kujimudu kimaisha kupitia vikundi. Mwanahabari wetu Wafula Masika anatufungulia taarifa zetu za usiku wa leo na taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya kuwasilisha fedha kwa vikundi zaidi ya 100 vilivyonufaika kwa changisho la viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza, mbunge wa Sirisia John Waluke anasema kuwa mikakati hii ni ya kuwasaidia, akisema kuwa ni vema kuunga mkono serikali.
Leo tumekuja hapa sisi sote kwa ajili ya wamama. Ahadi ya Rais wetu William Ruto aliahidi mambo ya bottom up, mambo ya kuinua kina mama na vijana na wazee. Hii pesa ambayo tunapeana leo ni ile tulikuwa hapa kwa mchango wiki karibu tatu imepita. Leo ndio siku ya kupeana hii pesa ambaye tulifanya mchango ya wakina mama hapa. Tunataka kushukuru rais wetu kwa initiative mzuri ila ambaye ako nayo, kwa maono ambaye inaweza saidia wamama wetu, wamama wa nchi hii wote kila pahali. Sasa siku ya leo tunapeana pesa kwa vikundi 456. Vikundi 456 ya wakina mama. Ndio tunapeana pesa yao siku ya leo, na sio vikundi chache. Kwa hivyo tuendelee, alafu baada ya hapo tutakuja kwa mambo ya wazee, vijana na bodaboda. Na hii pesa sio loan, sio mkopo. Hii ni pesa ambayo mnapewa grant, unatoa hapa ukienda kwa kikundi yenu mnaanza kufanyia biashara zenyu.
Waluke hata hivyo amekashifu wanaopinga mpango huu, akisema una manufaa makubwa kwa wananchi, akisema muda wa siasa utatimia na kila mwanasiasa atauza sera zake.
Rais, na hii mambo ya bottom up, mambo ya empowerment, waonee kuanzia hapa na wajue ya kwamba tutaendelea namna hiyo kuhakikisha ya kwamba wamama wako na pesa mfukoni, na hawa wapinzani pia watoe pesa zao, sio kupiga mdomo tu wakimangamanga kila pahali kwa nchi hii, wakitembea tu kupiga mdomo na kuinjinia na kuincite wananchi. Hawa pia walikuwa viongozi, wengine walikuwa hata vice president, wengine walikuwa deputy president, wengine walikuwa ministers. Wananchi msifate hiyo.
Baadhi ya kina mama walionufaika wameonyesha furaha zao wakisema itakuwa na manufaa makubwa kwa kuhakikisha biashara zao zinanawiri maradufu.
Tuna furaha siku ya leo kama wamama kwa ajili ya pesa ambazo mheshimiwa alitutengea na akaleta wageni mahali hapa Sirisia, tukapata pesa ya mama mboga. Tunashukuru sana kwa maana wamama wa Sirisia, mheshimiwa alikuwa ametualika, lakini ametuwezesha siku ya leo tuna nguvu.
Tulikuwa hapa na wakubwa, Mheshimiwa Waluke alituletea wabunge, yeye kama mbunge wa Sirisia na ni chairman wa caucus. Tunashukuru kama wamama wa Namwela na wamama wa Sirisia, wamama wa Luanda, si ni hivyo? Na siku ya leo zile pesa mlituchangia, Mheshimiwa anaenda kugawa wamama na anagawa wamama wale wa chini. Nafikiri kila mama wa Sirisia atapata hiyo pesa.
Wafula Masika, Runinga ya Pendo, Kaunti ya Bungoma.
Na changamoto imetolewa kwa waandishi wa vitabu nchini kuandika kwa kiasili ili kuendelea kuhifadhi lugha za kitamaduni. Waandishi mbalimbali walihudhuria uzinduzi wa vitabu viwili vya mwandishi Solomon Kisemei eneo la Mashuru, Kajiado Mashariki. Wanasema kuwa vijana wengi kwa sasa hawafahamu lugha zao za kiasili.
Taifa letu sasa inamkumbuka kwa upendo mkuu Profesa Ngugi wa Thiong'o kwa sababu ya maandishi yake mazuri. Nakumbuka msemo wake mmoja ambaye alisema, ukijua lugha zingine na hujui lugha yako, wewe ni mtumwa.
Ukiangalia sana katika jamii nyingi sana, lugha ya mama inapotea, hasa ndani ya Wamasai lugha ya mama inapotea. Na kwa hivyo tunapenda kuwasihi wazidi kuandika vitabu kwa lugha ambaye ni ya mama. Tuache kuiga lugha za nje.
If we continue writing books, and especially books about the culture of the people here, including their language, it will help many to grasp that information, to understand the information better, and to actually apply it, because it is related to their environment.
Naamini vitabu hivi zitasaidia jamii ya Wamasai na zitasaidia kwa dunia mzima, maanake The Wisdom of the Wise nimeandika na lugha ya Kizungu, kwa hivyo itasomwa na wote. Kitengela My Home pia nimeandika na lugha ya Kizungu na nimejaribu kutafsiri lugha zote zile ambazo ziko Kitengela, tukijua kwamba Kitengela imekuwa cosmopolitan, kila kabila Kenya. Kitengela ni mfano mdogo wa Kenya.
Na mtazamaji, kufuatia kukamatwa kwa watu 13 raia wa Uganda walioshukiwa kuwateka nyara watoto katika kaunti ya Pokot Magharibi, sasa kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Abdullahi Khalif anasema serikali imeanza kuwapiga msasa raia wote wa kigeni kaunti hiyo. Khalif anasema hatua hiyo inalenga kuhakikisha kuwa serikali inanuia kufahamu shughuli zote zinazoendelezwa na raia wa kigeni sehemu hiyo na pia kuwatimua wasio na vitambulisho halali. Haya yanajiri huku washukiwa hao 13 wakifikishwa katika mahakama kuu ya Kitale. Mahakama imeamua kuwa washukiwa 6 kati yao wafanyiwe uchunguzi wa kubaini umri wao, huku wengine 7 wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitale kwa muda zaidi ili kutoa nafasi kwa polisi kukamilisha uchunguzi wao.
The County Security Committee in its meeting today has directed to vet all aliens who have been all suspected to have been involved in this heinous crime of cannibalism and harvesting of organs to be vetted afresh by the Sub-County Security Committee so that we know their intentions here in Kapenguria, Makutano, and Bendera areas. We are taking these stern measures to establish their stay here and the activities that they are involved.
Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba Jaji Mkuu Martha Koome ameshtumu vikali vurugu iliyoshuhudiwa wakati wa maadhimisho ya Sabasaba hapo jana. Koome akilaani wizi na uharibifu wa mali unaoshuhudiwa kwa kila maandamano yanapofanyika na kuwataka wanaoandamana kuyafanya maandamano hayo kwa njia ya amani. Alizungumza haya wakati wa kuapishwa kwa makamishna wa tume ya huduma za polisi na baraza la mashujaa nchini.
On one hand, members of the public must exercise their right to protest peacefully without carrying arms and without engaging in acts of destruction, looting, or vandalism of public infrastructure, such as government buildings, court infrastructure, and even private businesses.
It's very painful for even a citizen to lose their property, which they have worked hard to put together. On the other hand, the police must respond with restraint, proportionality, and strict adherence to human rights standards, avoiding actions that could cause unnecessary harm or loss of life. It is also incumbent upon the police to distinguish between peaceful demonstrators and criminal elements, those who infiltrate protests to incite violence and root, and to apprehend and process such individuals through our justice system.
Na mtazamaji, waziri wa afya Aden Duale amezionya hospitali zote zikiwemo za umma na za kibinafsi dhidi ya kuwapokea wagonjwa zaidi ya idadi wanayopaswa kuchukua kwa siku. Akielezea kamati ya bunge kuhusu afya, Duale amedai kuwa hospitali zimekuwa zikizidisha malipo ya bima ya afya SHA kwa wagonjwa na kulitaka bunge kuhakikisha kuwa ulaghai huo unakoma.
There's no way Kenyans will sleep on the floor and two other Kenyans will be on a bed. They don't know each other. They don't have the same disease. And then we talk about the dignity of the patient. That will not happen under my watch as a CS. And this committee, I want you to support me. People are getting money, they don't want to buy beds. They want Mercy, the CEO of SHA, to pay. They want the CEO of SHA to pay for 4 beds when 3 of the Kenyans are sleeping on the floor.
Na mtazamaji, kwa kutamatisha taarifa zetu usiku wa leo ni kwamba mashindano ya baiskeli kwa wanafunzi wa shule za upili katika kaunti ya Busia yameandaliwa huku Wakenya wakitakiwa kuzingatia utumizi wa baiskeli kuzuia uchafuzi wa mazingira. Mpango huo unahusishwa utoaji wa baiskeli kwa wanafunzi kutoka familia maskini ili kuwasaidia katika usafiri wao shuleni. Mwanahabari wetu Sara Nyaroto anatufungia taarifa zetu za usiku wa leo na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia.
Ni mashindano yaliyowahusisha wanafunzi kutoka shule 13 za upili kaunti ya Busia yaliyofanyika Makongeni, eneo bunge la Nambale.
Today we are here as key stakeholders across the country and specifically Busia County, doing our annual county cycling for climate action to create awareness on climate change. Therefore, we are doing climate actions like using bicycles for transport rather than using other gadgets or other machines that will otherwise pollute the environment. We're also creating awareness about increased production of high-value trees.
Mashindano hayo yalifanywa na ushirikiano wa shirika la Grow Against Poverty Kenya pamoja na World Bicycle Relief. Waandalizi wa mashindano hayo wanalenga kufadhili wanafunzi kutoka familia zisizojiweza ili kuwasaidia kwa usafiri wakienda shuleni.
Some of the schools have children who cover very great distances. You get a child walking 7 kilometers to school and 7 kilometers back home. It complicates their life. So it makes a child extremely tired by the time you get to class. You don't have the zeal to even learn. You are not able to prepare well for your studies.
So many children are disadvantaged and they have been uplifted by getting access to education easily through the support of bicycle donation by CAP Kenya. I encourage those who are other stakeholders can come in to support, because it is something so good that it has helped the population of our school to retain our learners.
Waliojinyakulia ushindi ni Amoit Narma wa shule ya upili ya Nasewa na John Ongoma wa shule ya upili ya Mabunge, wakiahidi kushiriki tena kwa mashindano ya mwaka ujao.
Ya maisha imeweza kuwa hivi ngumu, hata karo kulipiwa imekuwa vigumu, but vile tuliambiwa kuna mashindano, nilijipa tu morali ili nikuje nikaweze kulipiwa karo.
Nafeel vyema kwa kuwa nimefanikiwa kushinda baiskeli na pia ni mara yangu ya pili kushiriki. Mara ya kwanza nilishiriki nikakuwa nambari ya pili.
Kwa mashindano hii, kwanza tulifurahia tulipoambiwa kwamba tutakuwa na mashindano, na nikaomba Mungu anisaidie niwe miongoni mwa wale bora 10. Nimefurahia kuwa miongoni mwa 10 Hata next year pia itakapokuwa tutafurahia tena kukutana nyinyi.
Nikiripotia runinga ya Pendo toka kaunti ya Busia, niite Sara Nyaroto.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa taarifa zetu tulizokuandalia usiku wa leo. Asante sana kuendelea kuwa mwaminifu kwa kutizama vipindi vyetu pamoja na taarifa. Na kutakia usiku mwema, tukutane kesho. Mimi ni Elizabeth Mwibanda.